Hapa ni eneo ambalo linatumika kuletea pambano hili, East Africa Commercial and Logistics Center, eneo ambalo uwekezaji mkubwa umefanyika na uzinduzi wake ulifanyika hapa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua, na matokeo yake ni haya ambayo unayaona.
Sogea. Naomba mtii sheria zangu, mcheze pambano mkiwa mnajilinda, mradi msigongane vichwa. Touch glove.
Haya, twende kwenye raundi hii hapa ya kwanza ambapo tutashuhudia kwa mabondia wote hawa wawili, tuone kile ambacho kinaenda kufanyika. Tuangalie bondia kutoka Mafia Boxing, kitu gani ambacho kinaendelea, pengine rekodi zozote ambazo nazo kama Zuaida ni ndio kwa wakati huu tunawashuhudia vijana hawa kitazama
Kwangu kwa huyu bondia kutoka Mafia huyu Shaban, nilibahatika kumuona ni moja kati ya kitu ambacho nimekiona akiwa anajiandaa ni power punch.
Shaban.
Ana power punch sana, kitu ambacho bwana Yedu anatakiwa nacho makini sana.
Acha tuangalie Bedu dhidi ya Ramadhan, kitu gani ambacho kitaendelea kwenye raundi tu ya kwanza
Nice.
Na kimsingi huyo bondia Yusko Bedu huyo ambaye amevaa bukta kama ya kijivu, sio yenye mng'ao mng'ao.
hiyo ambayo ina kama rangi ya gold hivi.
Yenye unjano njano, gold gold.
Hii ni fight yake ya kwanza kwenye professional boxing, ndio anacheza kwa mara ya kwanza kama bondia ngumi za kulipwa wakati nadhani kitu kama hicho, sina uhakika sana, lakini kwa upande wa Ramadhan Adam hii ni fight yake ya tatu, ya nne kwenye professional boxing.
Bondia kutoka Dodoma huyu eh?
Fights mbili alipoteza, moja kwa knockout, wakati nyingine kwa points, na ana sare moja pia kwenye rekodi yake kama bondia, kama professional boxer. So ni mabondia wawili ambao mmoja anaanza kwenye career yake kama bondia ngumi za kulipwa, wakati mwingine akiwa ana fights tatu so far, lakini hajawahi kuonja ushindi kama bondia wa ngumi za kulipwa kwa maana Ramadhan Adam.
Acha tuone kwa bondia hawa ambao kwa hakika unaweza kuwa kwenye daraja moja kwa pamoja akiwa anaendelea kuna ile ule msemo wa siku hizi kujitafuta, ile mouth guard ilikuwa imeanguka kwa. Acha tuangalie haya, Yusko Bedu anaambiwa kama mambo sawa sawa.
Wapi?
Kisha kwamba kilinda chao kinakaa sawa sawa, kioshe
Osha hapo. Simulize kitu. Twende. Twende hapo box.
nikasikia usimulize chochote kile.
Yes, masahihisho, Ramadhan Adam ni huyu ambaye amevaa bukta yenye mng'ao mng'ao,
Naam, ambaye huyo Ramadhan tuseme nywele zake ndio
mabutu mabutu.
ziwe kwa mabutu mabutu, ndio.
Yes. Wakati Yusko Bedu ndio huyo ambaye mwenye bukta yenye rangi nyeusi na blue, ambaye ndo kwa mara ya kwanza anacheza kwenye professional boxing.
Haya, tuangalie
Nice.
maelekezo yameeleweka, mwongozo ambao umetolewa hapo kwamba za juu shuka chini. Kocha Kana Kabongo akitoa maelezo hayo, lakini je, pia kwenye kona ya kwake Ramadhan Adam. Haya, maelekezo ambayo amepatiwa Yusko Bedu, tuone kama atayatumia kwenye pambano ambalo lina raundi 4 peke yake. Amekutana jab kutoka kwa Ramadhan Adam, akiendelea kutumia jab yake, akitumia right hand pia Yusko akiendelea kumwangalia Left hand yake ambayo alikuwa anajaribu kutafuta.
Kuna overconfidence nimeiona kwa Yusko Bedu. Yani ni fight ya kwanza lakini amejiamini kupitiliza, kinampelekea kwamba hata ile defense yani haiki gadi, kuna muda haiki gadi. Na umeona bwana Ramadhani akikurupuka na jabu zinamkuta moja moja.
Haya, angalia, labda naamini power yake alionayo ambayo ulizungumza pia Said Bwanga, labda ndio kile ambacho kinampa jeuri mpaka hivi sasa, lakini bado unaona Ramadhani anasema hakuna,
Yes, unaweza ukawa na nguvu lakini ukakutana na ngumi kali ambayo nguvu zako zikawa zimefichwa. Ukakutana na ngumi kali ukashuka, nguvu zitakuwa zimekusaidia nini?
nakuwa ni maneno tu.
Yeah.
Kata nzuri ambayo imeenda pia, ili inaonyesha right hand yake ndio amekuwa kama silaha kubwa ambayo anaitumia. Left hand pia anaijaribu kuconnect. Jab. Tunataka tuone tu mikono inatoka kwa sababu wawili hawa sio kwamba tunawajua sana, tunawaangalia wote kwa pamoja hapa.
Naam.
Kwa hiyo tunaendelea kuwasoma. Wanajitambulisha wao wenyewe, mikono iwatambulishe. Mchezo mzuri. Jab. Jab, 1 2. Kenda bado kwenye round ya pili wanaendelea kutafutana. Kaa kwenye kona, pigana jiamini na nini? Hajataka kutoka. Mwambia njoo, hamna kitu. Ramadhan Adam. Mwambia bwana wewe jab.
Nice.
Snap jab nzuri sana. Nice left hand.
Nice.
Yeye anatikisa kichwa tu. Sasa hamna lolote.
Nice uppercut.
Left hand nzuri sana ambayo amekutana nayo. Ramadhan Adam amecounter vizuri sana wakati amejiexpose pale Yusko Bedu.
Naam. Yeah, anapiga akiwa wazi, yani amepiga hapa kati ya kwenye body akiwa hajalinda maeneo ya juu, yani kapiga hapa kati akiwa mkono wake wa juu ambao ulitakiwa ukae kwenye ulinzi haukuwepo. Ni kitu ambacho tulikizungumzia kwamba ana overconfidence.
Yeah, yani kama mazingira pia yaruhusu ni rahisi kuweza yes, na hii ndicho ambacho nazungumza hapa.
Yeah.
Alikwenda chini kupiga left uppercut kwenye body, kwenye tumbo. Wakati huo anapiga hiyo left uppercut, mwenzake akawa amecounter juu. So wakati anapiga left uppercut chini, Ramazan akawa amecounter hiyo left uppercut kwa left hook juu. Wewe ambaye unarusha pia kama mazingira sio salama sana kwako kuweza kurusha.
Yeah.
So ni detail ambayo pia lazima Ramazan pia aichukue kwenda kwenye hii round akijua kwamba anacheza na mtu ambaye pia amekuwa akipiga hizo uppercuts ambazo inaweza kuwa ni fursa kwake kuweza kucounter kwenye kichwa.
Matumizi makubwa sana kwa upande wa Yusko Bedu kwenye upande wa jab, na saizi unaona ile distance anaiweka na hajataka kumsogelea sana kwa ukaribu Ramadhan Adam.
Naam. Na jabu yake inakuwa ngumu kuiona kwa sababu inatokea chini, yani haitoki kwenye eneo la gadi, inatoka chini. Kwa hiyo ndio maana unakuta bwana Ramadhani anapata tabu sana kuiona. Yaani anastuka tu ishafika. Na anaipiga ikiwa snap, yani anaitoa faster.
Amekuwa mzuri sana pia namuona Yusko Bedu kwenye mikono yake yote miwili unaweza ukaiona inafanya kazi. Left hand, lakini vile vile right hand yake amekuwa akiitumia sawa sawa.
Nice jab.
Tazama hapo right hand yake ambayo anaenda nao, lakini vile vile ukimwona ana connect kama hivyo, ndio kitu ambacho kuna kizungumza kwamba amekuwa na wakati mzuri akitumia, akimpa wakati mgumu pia Ramadhan Adam. Haya, gadi ikiwa juu kwa upande wa Ramadhan Adam, pia akirudi
Na ukiangalia hiyo snap jab, hiyo southpaw jab ya Yusko amekuwa akifanikiwa kuifikisha kwa sababu Ramazan hana movement nzuri za sehemu ya juu kwenye kiuno kuja juu, hiyo upper body movements hakuna.
jab.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa hiyo southpaw jab, hiyo snap jab ya Yusko, kila anapopiga kutokea chini kwenye low hand anamkamata, kila akipiga anamkamata, akipiga anamkamata, kwa sababu huoni movement za sehemu ya juu ya mwili ikiwemo kichwa kuweza kuslip na kucounter pia hiyo southpaw jab ambayo ni kama inatabirika sasa hivi, kwa sababu amekuwa akipiga kutokea chini, kapiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hiyo tayari ni taarifa kwako wewe kwamba okay, anapiga jab yake kutokea chini, so ni wewe kwanza kuitazama na kuandaa tendo la kwanza kuicounter, lakini huoni Ramazan akifanya hicho kitu, kwa sababu kwenye boxing kwa tunafundishwa Mwenzako akifanya tendo moja zaidi ya mara tano mara nne, hiyo ni tabia yake.
Haya,
Ya, ni tabia.
So kama ni tabia ichukue afu itumie dhidi yake yeye mwenyewe, uone akifanya hivyo Ramadhani pia.
Na ndo kitu ambacho Floyd alikuwa anafanikiwa sana.
Yeah.
Huwezi kumpiga ngumi moja mara mbili. Yaani ukibahatisha kupata ngumi moja kwa Floyd basi hauwezi kurudia.
Connect vizuri sana na ametengeneza angle pia kwa upande wa Yusko. Kuna kitu ambacho anakionyesha. Haya, Ramadhan Adam
Nice check right hook.
kwa ile spidi yake, referee amesema endelea, endelea kidogo kwanza.
Break, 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 break.
Haya, hapa sasa tunaweza kidogo nikakumbuka, subiri kwanza.
Stop.
Kumbe unaweza ukaachiwa kidogo, maana referee alikuwa ameiona ile mafugadi kwa akamwambia kuna ile kwamba advantage kwenye football wanasema ni advantage, unamwambia bwana endelea kidogo.
Pempe, pempe, pempe. Twende hapa. Box.
Haraka haraka, referee hana muda wa kupoteza. Yusko pia amekuwa mzuri sana kwenye kuona zile punch za Ramadhan Adam, amekuwa akiziona akikwepa kwenye round pia ya tatu Saidi Bwanga.
Fight bwana Yusko amefanikiwa kudominate round zote tatu. Japo kuna vitu tu ana miss kama hivyo kwenye defense wakati anaenda kufuata body, ni vitu vidogo, lakini ukiangalia kwenye scoring bado amekuwa ameongoza zaidi kwenye round zote tatu.
Haya, Aidan, kwa vijana hawa wawili ambao tumewaona kama tulivyosema kwamba hawana pengine majina makubwa, ndio kwanza wanaonekana kwa mara ya kwanza hivi kupitia Azam TV, Azam Sports 3. Nini ambacho nakiona mpaka hivi sasa?
Nimevutiwa sana na performance ya Yusko, hasa namna ambavyo amekuwa akitumia jab yake kwenye kuset mazingira ya punches nyingine na kucontrol hiyo range yake ambayo ameitengeneza, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiconnect punches nyingine kama hizo body shots juu ya hiyo southpaw jab yake imekuwa fantastic. Lakini kwa upande wa Ramazan bado kuna vitu vingi sana vya kuendelea kuvirekebisha kwenye game yake.
Kimwangalia pia kama Yusko Bedu ni kama anaona na nafasi ya kumaliza, anapiga body punch za kutosha. Mafia ni kama body punch saizi ni moja kati ya silaha yao. Kuna ile overhand ambayo walikuwa wanaitumia sana, lakini saizi huoni kwa kiwango kikubwa. Saizi ni kama umebadilika bwana, inabidi umchambue mtu kuanzia chini kwenda juu.
Yeah, of course.
Haya, Yusko Bedu pamoja na Ramadhan Adam kwenye round ya nne na ya mwisho, jab jab nzuri akiwa anajaribu kuwepa, lakini bado pia Ramadhan Adam pia jab nzuri imefika.
Naam.
Anamtazama
Nice hapa.
kuna counter lakini haikukaa sawa sawa. Ni kama ameuzoea mchezo Yusko Bedu, kwa anaamua kucheza vile ambavyo anataka, ana drive game, anauendesha mchezo. Ameshika usukani sasa, niende kushoto, niende kulia, niende kwa spidi gani? Ndio kitu ambacho anaamua kukifanya. Angalia,
Nice left hook. Kuna kitu nimekiona juu ya hiyo jabu inavyofika. Natamani kukizungumza lakini ni muda wa kuambia Watanzania kwamba nitakizungumza kwa vitendo siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 kwenye fight yangu.
kuna kitu
Natamani kutoa hizo detail lakini nikizitoa nitamstua adui. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Kuna kitu nakiona kuhusiana na hiyo jabu ya bwana Yusko.
Sasa mimi na mimi nishakiona, mimi sisemi basi.
Ya, tukiache.
Aidani sema lazima tuwape watazamaji kile kinachohitajika.
Atuambie kwanza yeye kipi umegundua kwenye hiyo jab ya Yusko Bedu kwanza?
Mimi siwezi kukisema.
Yaani ambacho umegundua kwenye hiyo jab yake kwanza bila kutaja kwenda kiundani zaidi.
Inafanikiwa sana na namna anavyoitoa kama nilivyozungumza mwanzo ameitolea chini.
Yeah.
Lakini kwa nini inafanikiwa ndo hapo kwenye swali ambalo sitaki kulitolea majibu leo.
Au unataka kusema kwamba tabia za Ramadhan zinafanana na mpinzani wake wajaye?
Stay tuned.
Hiyo itakuwa na ile pambano ambalo nalizungumzia hapa ni pambano ambalo pengine itakuwa ni moja kati ya pambano bora sana kati ya Saidi Bwanga dhidi ya Saidi Chino.
Naam.
Kwa ndo anaeleza hapa kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo umeviona jabu ambao anakuwa anaitumia.
Naam, nice job.
Nimewaambia moja kati ambacho kitu tunachokiona kwa Yusko Bedu ni uwezo mkubwa kwa mikono yake yote miwili. Yaani ukiangalia mkono wake wa kulia na mkono wa kushoto unaweza ukaona mikono yote inafanya kazi, kitu ambacho si rahisi sana kiukweli.
Unaweza ukawa kuna mmoja pengine ndio una power zaidi, ndio unatumika zaidi, lakini ukitazama kwake yeye anasikia kwamba ana uwezo hata kuswitch stance, anaweza akacheza stance zote mbili, pengine labda ndio sababu. Na pambano lenyewe limekamilika kwa raundi zote nne. Anaenda kusema bwana, safi, mchezo mzuri, hakika asante sana. Sema mwanangu noma. Night ambapo mambo yanaenda kama hivi. Angalia mambo yalivyoenda. Huyo hapo Yusko Bedu alijaribu kuonesha sanaa nzuri ya kutumia left hand yake hiyo hapo, lakini vile vile left hand right hand akiipeleka kama nilivyokuambia, uwezo wake mzuri wa kutumia mikono yote miwili ni kama vile ambavyo unakutana kwenye eneo la football au mchezo wa mpira wa miguu, mchezaji akawa na uwezo akipiga kushoto kama akapiga kulia.
Na matokeo ni kama ifuatavyo. Habibu Mkarafuu ametoa 40 kwa 36. Venus Mponji yeye ametoa 40 kwa 36. Na mwisho Roy Mbunda yeye ametoa 40 kwa 36. Kwa mantiki hii basi, the winner is by unanimous decision all the way from red corner, Yusko